Mtazamaji wa Manara TV, ikiwa leo ni Jumatatu ya tarehe 13 mwaka ni 2023, ni kipenga cha mtaa, nimekuja kuzungumza na rafiki zangu hapa kuhusiana na kile ambacho kimezidi kuteka anga la kimichezo. Naitwa Bertha Mswaga, nyuma kamera ambaye anahakikisha unanipata kwenye video yenye ubora wa hali ya juu, si mwingine ni SSB Graphics. Bwana, habari yako?
Salama.
Heri.
Kheri.
Unaitwa nani?
Naitwa Mselem.
Msenem.
Mselem.
Mselem.
Maarufu kama White.
White.
Yeah.
Nakuona White una shine kama gold.
Kidogo sio
sana bwana. Mambo vipi kaka?
Safi ndugu yangu.
Fresh?
Kabisa.
No, umetinga suti.
Unajua unyama mwingi.
Unyama mwingi.
Si unajua tena wananchi unyama mwingi.
Unyama mwingi alafu wananchi.
Alafu wananchi.
Umenipigia vitu viwili hapo.
Amini. Yaani unyama mwingi wananchi. Wanajua.
Wanaelewa. Unaitwa nani?
Mimi kwa majina yangu matatu naitwa Godfrey Francis Kavishe.
Kawishe.
Kawishe.
Sawa sawa. Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi bwana, mimi
mwananchi.
Sinaogopa hata kuongea kwa sababu timu zetu zinatutia wasiwasi.
Huyu Simba eh?
Kwa sasa hivi hapana, mimi ni mwananchi.
Mwananchi, mbona kama ueleweki?
Mimi ni mwananchi, mimi ni mwananchi.
Anavuruga kama ngano. Sambusa wewe, kachori wewe. Chagua upande tu kujua.
Mimi ni mwananchi.
Mwananchi.
Mimi mwananchi.
Kwa mwananchi lialia.
Na mwananchi hivyo hivyo tutafanyaje kwa sababu ndugu zetu sio baada ya kula supu, sio baada ya kula supu.
Ina maana nyasi huyu eh?
Hapana, sio kweli, sio kweli. Siwezi kuwa mnyama mimi.
Boka saliti chama huyu.
Hapana, haiwezekani kwa supu. Supu peke yake nigeuze mimi kwa yani unibadilishe niwe ase.
Una
Mimi mwananchi, mimi mwananchi, mimi familia.
Familia.
Mimi familia.
Sawa, jamani tuzungumze michezo hapa. Jana tumeona Young Africans wakichinja ng'ombe pale wakiwapa supu ya kushiba wananchi. Kama wananchi nyinyi, ile kwenu iliwapa hamasa gani? Taswira gani iliwapa?
Kiukweli imetupa hamasa kubwa na imebeba taswira kubwa kwa sisi wananchi, kwa sababu viongozi wetu wanajaribu kuwa karibu na sisi wananchi wao. Kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu wananchi ndio sisi tunaipa thamani yetu klabu. Sijui umeelewa eh? Timu yetu tunaipa thamani tunapoenda kuisapoti. Kama tumeona tumeenda ng'ambo, tumeenda kuisapoti timu yetu na tumeujaza uwanja ugenini kama tupo nyumbani. Kwa hiyo GSM na kamati nzima ya Yanga wanajaribu kurudisha shukrani zao kwa wananchi kwamba wanakiona tunachokifanya na sisi pia tunakiona tunachokifanya na tunaheshimu juhudi zao.
Na mnajisikiaje sasa?
Very proud.
Very proud.
Kabisa.
Bwana, Kifua mbele.
Kifua mbele. Kifua mbele.
Wananchi mnatamba sana wananchi.
Kama mwananchi. Lazima tutambe kwa sababu tumeanza ligi vizuri. Japokuwa ngao ya jamii ufunguzi wa ligi tulipoteza. Kupoteza kule sio kwa bahati mbaya. Sijui umenielewa eh? Tukisema kwa bahati mbaya itakuwa uongo kwa sababu tulipeleka timu ikapambana na kila mtu alionyesha uwezo wake. Sijui umeelewa eh? Lakini sisi mtani wetu tulimsubiri tuoneshe tofauti tulionayo kati ya wao na sisi. Kusema kweli tofauti ni kubwa.
Ipi?
Tofauti ni kubwa kuanzia kwenye usajili, upambanaji wa wachezaji, sijui umeelewa.
Kwani Simba hawajasajili Simba?
Wamesajili, lakini wamesajili majina.
Majina.
Majina wazi, lipo wazi, lipo wazi.
Sio viwango. Sio kwamba wanashindwa kujituma.
Dada, mimi nikwambie kitu kimoja na unielewe vizuri. Simba wamesajili majina.
Majina. Bwana, Simba amesajili majina. Umeisikia hii?
Yaani kibinadamu, binadamu ameumbwa akapewa mdomo, kwa hiyo kama tumesajili majina ni wakati wao, kwa sababu historia inasema miaka 10 iliyopita, no 11, tuliofunga 5 bila.
Ndio.
Kwa hiyo nimesema ninachotaka kumwambia ndugu yangu, kama ni Yanga mkipata opportunity ya kuifunga Simba muifunge, kwa sababu ni nafasi ya sababu, kwa sababu sisi hapo tushawafunga sana 5, 7, 4 nyingi.
Kwa hiyo Wewe unaona nini kinawakwamisha kama nyinyi mna wachezaji wenye majina lakini pia sio majina mpaka viwango?
Huyu hapa muulize. Pale yani tuseme almost toka tu yani msimu umeanza, yani Simba bado yani haijakaa vizuri.
Shida ilikuwa ni nini shida?
Mimi naona shida ni uongozi.
Uongozi.
Uongozi labda kuna Yani kuna kasoro zao labda nani hata ambazo wanazijua wenyewe.
Umekwama wapi?
Lakini kiukweli Simba mimi naona Simba bado iko vizuri, tuna imani nayo. Umesikia tuko pamoja nao wachezaji wetu, wajitume, tunawaamini.
Jana watani zenu walienda kunywa supu bwana. Na miongoni Bwana.
Na naamini alikuwepo, hawezi akakosa.
Ulikuwepo?
Kwa sababu dada cha kwanza nani umesikia alikuwa nyumbani, mvua ilikuwa inanyesha.
Mvua ilikuwa inanyesha.
Ya, kwa hiyo yani Umesikia kwenda kule kwenye maporomoko kule Jangwani kule, kitu ambacho hakiwezekani. Si wakishua bwana.
Ndio.
Msimbazi hapo ushuani sawa, maporomoko kwenye maporomoko kule nika nani na mafuriko kweli dada.
Mwana Simba wewe hujaenda, lakini kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wakiwa wamevalia jezi za Simba tuliwashuhudia, ngoja nikwambie, tuliwashuhudia wakienda. Ile imekaaje? Ni kwamba maendeleo hayana chama au ikoje?
Nikwambie kitu dada. Umesikia, mimi naomba nikufungue akili. Wale sio mashabiki wa Simba, ila wale ni baadhi ya mashabiki wa Yanga ambao wameenda kununua jezi za Simba wakavaa, umesikia nani, ili mradi waonekane mashabiki wa Simba, lakini kama shabiki wa Simba anayejielewa hawezi kufanya ule kupumbavu.
Mashabiki wa Simba. Mbona tumemwona hadi Mchome, Mchome si Simba, Mchome na ni maarufu.
Sometime unakuta kuna wengine ni mashabiki vinyonga. Leo huku leo huku, lakini Simba kindakindaki hawezi kwenda. Unaendaje?
Bwana we. Kwa hiyo zile bobi tu zile.
Yaani zile, yani ndo kama hivyo, lakini sisi wana Simba bado tunapitia wakati mgumu. Kama juzi tena na Mungu tena naye katukabia kuoni kweli.
Sawa sawa bwana, tumemwona Rais Engineer Hersi Said akiwa kule Kaizer Chiefs kule. Bwana, nimesikia tetesi kwamba Ranga Chivaviro pengine akaingia katika dirisha dogo la usajili pale Yanga.
Dada, kuhusu swala la Ranga umefichwa.
Nimefichwa. Ukweli uko wapi?
Sisi wananchi tushakuwa brand kubwa. Na tunaitangaza kwa mifano brand yetu.
Brand kubwa.
Sijui umeelewa. Mpaka sasa hivi tumesimamisha striker ambaye anagombea na watu wakubwa Afrika.
Nani? Nani?
Fiston Kalala Mayele.
Ndio.
Sio mfanyakazi wa Yanga kwa sasa, ila kwa wakati uliopita Yanga imempusha alipo hapo sasa.
Ndio.
Mpaka sasa hivi matamasha yanaandaliwa kwa ajili ya tuzo hizo, anatajwa. Na vile vile nataka ninukuu kauli moja ya ndugu yangu Ally Kamwe, nampenda sana.
Ally Kamwe.
Nampenda sana. Anajua kuhamasisha.
Nakubali.
Alafu kila anachokifanya Ally Kamwe anafanya kwa manufaa ya klabu.
Anakusikia hapa Ally Kamwe.
Sijui umenielewa? Ally Kamwe alianza na usajili wa namba 6, tukapiga sana pesa. Hata hilo la Ranga Chiva achana nalo. Sawa, pale sisi kuna mtoto mdogo tumemfuata pale, achana na Ranga Chiva. Mtoto mdogo, hilo jina kama uongozi wamelificha, achana mimi nilifiche. Alafu tena tunarudi pale ASEC Mimosas. Ndio tunapoenda kumalizia sajili zetu.
Kuna Kibeleke pale mnamvizia.
Yaani kuna mtu ni zaidi ya Fiston Kalala Mayele na atatua na atathibitisha hilo.
Bwana. Bwana we, au tutajie basi.
Yaani hizo ni siri za ndani.
Za ndani hizo.
Siri za ndani kwa sababu kila tunachokifanya sisi kinatakiwa kiwe na fakti na club. Sijui umenielewa? Kila kinachofanyika kiwe na fakti na club.
Na klabu.
Hatutaki kurudi kupita kwenye mabakuli wakati utandawazi umepanuka.
Umepanuka.
Alafu ukiitumia vizuri hiyo hiyo globalization, ukiitumia vizuri masuala ya utandawazi, natengeneza pesa.
Turudi kwa mtani hapa. Mtani, kipindi hiki cha usajili, pengine ungetamani eneo gani uongozi uongeze nguvu zaidi kipindi hiki cha usajili wa dirisha dogo?
Mimi naona eneo la viungo.
Viungo.
Ya viungo pale sometime kipindi cha kwanza, yani sio viungo. Yaani sisi hatuna benchi pana sana la ufundi nani kama ndugu zetu.
Kwa lianze uongozi uanze na benchi la ufundi.
Kwa hilo ndugu zetu Yanga wamejitahidi. Lakini kitu kingine ya, Simba watulie, bado Simba ni kubwa Afrika kwa sababu nani? Kwa sababu ukishagusa timu 10 Afrika kubwa huwezi kuikosa Simba.
Ndio.
Simba ni kubwa, ina historia kubwa, ni mnyama. Kwa hiyo yani ni mnyama, afu unyama utakuwa mwingi.
Mnyama.
Sema wa unyama kwa sasa hivi naona kama umepoa, ila tuwape muda.
Umepoa. Kwa umekiri. Umekiri. Unyama umepoa.
Ya unyama kweli umepoa kwa sasa hivi, lakini bado tuna imani na mnyama, bado tuna imani nayo.
Ndio. Sawa, pengine tukirudi kwa upande huu ambao tetesi zimeshika anga kwelikweli kwa upande wa Yanga, wanasema wanashusha chuma pale. Yaani mpaka mseme mwaka huu.
Hatushasema kwa zile tano tumeshasema, lakini kimazingira hicho chuma sijui vyuma hivyo hapo hivyo, labda wao wenyewe labda na mipango yao, lakini sisi bado
Mshasema? Alafu mbona kama Simba vile kama vile hakuna usajili vile, yani kama tetesi hakuna Simba.
sisi tunafanya vitu kiutuzima, yani ki international, sio hatuongei sana, hatuongeagi.
Amuongei.
Yani sisi tuna surprise, yani ndo raha ya Simba, lakini hawa hapa mdomo mwingi, mdomo mwingi, lakini sisi tunafanya kitu yani kwa surprise.
Ndio.
Kwa hiyo
Kwa upande wa magolikipa, amini upande wa makocha, ungetamani nani ambaye alithi mikoba ya Robertinho?
mimi kwa maono yangu Nabi.
Yako.
Nabi.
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 Anamtaka Nabi.
Anamtaka nani?
Naomba nikiri moja. Nabi hawezi kukanyaga ardhi ya Tanzania tena kufanya kazi. Hawezi akaharibu CV yake na timu kama hiyo bana.
Lakini yeye ombi lake
Nashukuru kuna kitu wamekiri kwamba vitu vyao wanafanya kwa surprise. Yes. Nakubali.
Umekubali?
Yeah. Wanasajili wachezaji nje, wanawaacha nje. Wanasajili wachezaji full time wako nje hadi mazoezini, wako active kuparticipate. Sijui umenielewa eh? Ni jambo zuri.
Hebu mimi nikiwapa dakika moja moja hapa kila mtu atoe neno kwa rais wake. Eh bwana, nyie mtawaambiaje marais wa timu zenu? Tuanze na wapi? Kulia kushoto? Ah, mimi nakukabidhi mic.
Naomba nianze na mimi. Engineer Hersi Said. Sawa. Naongea kwa niaba ya wananchi. Sawa eh? Naongea kwa niaba ya wananchi. Huenda kuna wengine hujapata muda wa kuwafikia, ila tunakupa shout out sana. Shout out sana. Tunakukubali wananchi, tunakupenda na tunaomba juhudi zako ziongezeke zaidi ya hapa. Wewe ni kijana wa pili Afrika kuongoza soka ukiachana na wa Mamelodi Sundowns, mabingwa wa AFL.
AFL.
AFL. Na pia Tanzania tumetoa mabingwa au washereheshaji bora wa ligi za Afrika. Nashukuru kwa hilo.
Umemwagia Hersi maua yake.
Maua yake apewe jamani, apewe.
Sawa, sawa. Lakini tuzungumze hapa na shabiki wa Simba, yeye pia anataka kumwambia neno Salim Abdalla, try again. Ni rais wa Simba. Huyu hapa, ongea naye.
Mimi rais wetu japokuwa kweli sasa hivi yani da hatuelewi, tupo tupo, lakini bado tunakuomba kidogo kwa sababu timu yetu yani sometime yani haieleweki, tunakuomba yani plan A imeshindikana, angalau hata plan B hata uifanyie kazi, sababu kimazingira sisi wana Simba tunateseka yani ndugu zetu yani hapa yani wiki yote hii sometime ukikatiza tu sehemu hivi tunakuomba hizi tetesi hizi za tano tano, tafuta hata namna, tafuta hata namna hata hizi tano tano hizi yani tusizinani, tunaumia mashabiki, lakini bado tuna imani na wewe na uongozi, bosi Mo, na wewe tena fanya hivyo. Sema kwa pale Simba yule Onana yule tumepigwa. Onana yule tumepigwa, angalieni hilo. Alafu kwa upande wa golikipa tunaomba mumpe imani yule dogo Ali Salim. Muamini, mumkabidhi timu anaweza.
Asante sana. Huyu ni shabiki wa Simba Mwana Lunyasi, huyu amezungumza kwa upande wake, lakini pia tumemshuhudia hapa shabiki wa Dar es Salaam Young Africans, yeye kama mwananchi ameshika joho la wananchi kuwakilisha hapa kupitia Manara TV. Ilikuwa ni kipenga cha mtaa, nyuma kamera ambaye anahakikisha unanipata kwenye video yenye ubora wa hali ya juu, si mwingine ni SSB Graphics. Naitwa Betha Mswaga, mpaka wakati mwingine.